Tunapohitimisha jambo lolote, kama hivi Mtume Paulo hapa alikuwa anahitimisha huu waraka wake wa pili kwa Wakorinto. Anaomba hii sala, anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote. Unaona? Hizo ni baraka ambazo zinatolewa. Lakini sasa huu tunasema hivyo, huu ushirika wa Roho Mtakatifu unaweza usikae kama watu hawana kiu, kama watu hawana njaa ya Roho Mtakatifu. Jambo jingine ni haki. Kwenye ule mstari wa 6 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sehemu nyingine kuna maandiko yanasema umechukia dhuluma, umeipenda haki, na kwa sababu hiyo Mungu amekutukuza, Mungu amekuinua kwa sababu tu ya kupenda haki. Tunaishi katika ulimwengu wa dhuluma. Unajua dhuluma ni kinyume cha kutenda haki. Na ndio sababu hata wakati wa Nuhu Mungu aliona hiyo dhuluma. Aliona watu hawatendeani haki, hawatendei haki watu wengine. Dhuluma ilikuwa kubwa. Na Mungu akasema nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama na pamoja na mnyama. Lakini maandiko yanasema Nuhu peke yake akapata kibali machoni pa Mungu. Na kwa sababu Nuhu alipata kibali machoni pa Mungu, uzao ukaendelea. Na sisi ni kizazi cha Nuhu. Kwa sababu kuna mtu mmoja, Nuhu, alikuwa ni mtu wa haki. Katika ufalme wa Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu tunatakiwa kutenda haki. Kutenda haki. Kutenda haki. Tutahukumiwa kwa sababu ya kutokutenda haki. Mungu atusaidie sana. Lakini hali ya kiroho ya Wakristo pia inategemea nguvu ya ufalme. Kwenye ile Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Yaani unapotafuta ufalme wa Mungu ndipo unapopata nguvu. Ndio maana sehemu nyingine anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wanaoteka ni wale wenye nguvu. Nguvu za kufanya nini? Kutafuta ufalme, yaani wale wenye kiu wanaotafuta ufalme. Maandiko kama tulivyoona sehemu nyingine anasema wanaomtafuta Mungu kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Kama watu tu wanatafuta vitu vya humu duniani na wanavipata. Wanatafuta dhahabu ambazo yani zimejificha, wanachimba, wanaenda umbali mrefu mpaka wanapata. Na mimi wanasema kama watu wangekuwa wanatumia nguvu kubwa kumtafuta Mungu kama wanavyotafuta mali za dunia hii, dunia isingekuwa hivi ilivyo. Tusingekuwa tunasikia Mambo mabaya yanayoendelea, kwa sababu idadi ya watu wanaomtafuta Mungu inapokuwa kubwa, wale ambao ni wabaya watazidiwa. Lakini sasa kinachotokea sasa hivi ni kwamba wabaya ndio wamekuwa wengi, wenye haki ni wachache. Maandiko yanasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Anaposema upendo wa wengi, ni watu ambao tayari walishaingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini wameshindwa kuendelea. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo jingine la mwisho kwenye kipengele hiki ni kurudi kwa Bwana. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ni ule wa 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, kiu na njaa ya haki pia inakuwa kwa wale watu ambao wanamtegemea, wanategemea, wanatarajia kurudi kwa Yesu. Wale wanaosema tumechoshwa na mambo mabaya tunayoyasikia kila siku, afadhali Bwana Yesu uje. Njoo Bwana Yesu. Tumechoshwa na kusikia watoto wa miaka 2 wamelawitiwa. Tumechoshwa kusikia watoto wadogo wamechinjwa kikatili. Tumechoshwa. Kuna vitu viwili. Ndio maana sehemu nyingine Mungu anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mali sio kitu kibaya. Mali ndizo zinazotuwezesha kufanya huduma na vitu vingine vyote na hela za kujikimu na kuishi maisha mazuri ambayo Mungu anataka tuwe naye. Lakini mali hazipaswi kutangulia. Mali hazipaswi kumtangulia Mungu. Mali hazipaswi kuchukua nafasi ya Mungu. Sasa katika kipindi ambacho tunaishi, tayari masumbufu ya dunia na udanganyifu wa mali umechukua nafasi. Na kwa sababu umechukua nafasi, ndio matokeo yake ni watu kukosa njaa na kiu ya haki. Kwa nini watu wanakosa njaa na kiu ya haki? Kwa sababu watu, masumbufu ya dunia yamechukua nafasi ya Mungu. Kama ilivyokuwa wakati kwenye bustani ya Edeni, unaona kabla ya uasi, Adam na Hawa katika mioyo yao kulikuwa tuna nafasi ya Mungu. Lakini unaona shetani alipokuja na kuwapa neno la kinyume na neno la Mungu, ndipo tunaona yale masumbufu ya dunia na ile tamaa ambayo walichukua, ule udanganyifu waliodanganywa na shetani ukapata nafasi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo jingine au kikwazo kingine ambacho kinazuia Wa Kristo kuwa na njaa ya haki na kiu ya haki ni shauku ya vitu. Ile Marko 4:19. Marko 4:19. Marko 4:19. Nianzie 18. Anasema, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Unaona hapo? Anasema na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia. Umeona? Na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Hivyo ndio vikwazo vinavyozuia au vinavyopoteza kiu na shauku kwa Mungu. Lakini jambo jingine ni anasa za maisha haya. Luka 8:14. Anasa za maisha haya. Anasa za maisha haya. Luka 8:14. Tunasoma hivi: na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao usongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Mungu atusaidie sana. Anasa za maisha haya. Maandiko yanasema Musa alilelewa katika nchi ya Misri ambapo kulikuwa na anasa za kila namna. Kwa Farao angeweza kufanya vyovyote vile kulingana na nafasi aliyokuwa nayo. Angeweza kufanya vyovyote vile kama vile Mfalme Sulemani alivyofanya. Mfalme Sulemani anasema kwamba alijaribu kila kitu. Alijaribu anasa zote. Lakini mwisho wa siku akaona ni ubatili mtupu, taabu chini ya jua. Yaani amejitaabisha bure. Wewe ambaye unaona kama vile anasa ni kitu kizuri, hujamfikia hata Mfalme Sulemani, hujajaribu hata anasa ambazo Mfalme Sulemani hujazifikia. Kama ni wanawake, Mfalme Sulemani anakuambia alikuwa na wanawake rasmi 700. Wale ni rasmi. Lakini alikuwa na wengine, sio ni maawara siku hizi wanaita, wasiofahamika wale 300. Sasa wewe kama wewe unaona mambo ya uzinzi ni anasa, wewe hujamfikia Mfalme Sulemani. Lakini Mfalme Sulemani anafika mahali anaona ni ubatili mtupu, taabu chini ya jua. Na unajua watu wengine wao wanakosea, wanasema mbona Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake au wengi na mimi hata sijafikia idadi yake.
Lakini hawajui mwisho wa nani wa mfalme Sulemani alisemaje. Sulemani alitubu. Soma kwenye Mhubiri 2. Alitubu akageuka, akaona haya hayafai. Ni kama Mtume Paulo hapo mwanzo alikuwa ni muuaji, lakini anasema yale yote ambayo yalikuwa ni faida kwake anayahesabu, anayaona kama vile mavi, akilinganisha na uzuri usio na kifani wa kumjua Yesu Kristo. Yaani aliona kama amechelewa. Kuna mhubiri mmoja, hao wahubiri ambao wanahubiri mafanikio. Hapo mwanzo alikuwa ni mhubiri mzuri, alikuwa anahubiri injili ya kweli. Lakini baadaye na yeye akashikwa na hili wimbi la wahubiri hawa wa mafanikio ya kimwili. Lakini kwa sababu Mungu alimpenda, alijua kule mwanzo kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wangu na amenitumikia vya kutosha. Akamchukua siku moja, akamlaza usingizi kama usingizi wa Lazaro. Unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Lazaro amelala, nitakwenda kumwamsha. Kwa hiyo watu wengine wakasema amekufa, lakini Yesu anasema, na alikufa kweli Lazaro, akawekwa kaburini. Yesu anasema nitakwenda nitamwamsha. Na huyu mtumishi wa Mungu, Mungu akaamua kumlaza kwa sababu alikuwa anampenda. Naye aliingia kwenye haya mafundisho ya mafanikio haya ya kujitajirisha wenyewe, tamaa ya mali na anasa za maisha haya. Baada ya kupelekwa kule, alichoonyeshwa, anasema zile mali ambazo yeye ndio alikuwa anaziona mali, si magari yale ya kifahari ya kutembelea ya milioni 200, 300, majumba ambayo amejijengea ya kifahari. Baada ya kuchukuliwa na Mungu na kuwa katika uwepo wa Mungu, akatofautisha. Yaani akawa anaona yale magari na ufahari yote ni sawa na mavi. Na aliporudi alibadilika kabisa. Akashuhudia akasema, mimi nilipotoka nikawa na tamaa na mali za dunia hii, lakini kwa jinsi Mungu alivyonichukua, hayo yote nimeona ni kama mavi. Mavi kabisa. Si unaona mavi yalivyo na kinyaa? Hata kama ni ya kwako, unatamani umalize uflash, kama ni chooni pale yaondoke, hayafai, sio kitu cha kukiona. Ndivyo yule mtumishi alivyoona kwamba ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya kwa sababu gani? Kama Mungu asinge, kama sio neema ya Mungu kumfunulia na kumwonyesha moja kwa moja, zile mali na tamaa alizokuwa nazo zingempeleka jehanamu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alimuonya. Maandiko yanasema mtoto ninayempenda umkemea na kumrudi. Na unapokemewa na kurudi, unatakiwa uzingatie maonyo. Yale maonyo ambayo Mungu anakuonya. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo jingine ni kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15-17. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15-17. Tunasoma hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili. Unaona? Tamaa ya nini? Sehemu nyingine anasema mwili huo unatamani siku zote ukishindana na roho. Anasema na tamaa ya macho. Kuna tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Na kiburi cha nini?
Cha uzima na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kiburi cha uzima, yaani mtu kwa sababu Mungu amemjalia ana afya nzuri, ameamka salama, siku zinaenda zinarudi, yeye yuko tu mzima, anasikia tu watu wengine wakiwa wamepatwa na matatizo, anaona tu kwa watu wengine, yeye hayajamfika, anakuwa na kiburi, kiburi cha uzima. Sasa hapa Mtume Yohana anasema ukiwa na hivyo vitu havitokani na Mungu.
Amen.
Hivyo ni vitu vya duniani, na kama ukivifuata hivyo vitu, dunia na hivyo vitu vinapita,
Amina.
ni vya muda tu. Ndio maana tunaambiwa tusiipende dunia na vitu vilivyomo ndani yake. Mungu atusaidie sana. Na tunapoipenda dunia, sawa, wakati tumeongozwa sala ya toba, ilikuwa ni sala ya kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Lakini sasa pamoja na hiyo sala tunashindwa kubaki ndani ya Kristo. Tunashindwa kubaki. Ndio maana hata kwenye Ufunuo anasema kwa sababu wewe sio baridi wala sio moto, una uvuguvugu, nitakutapika. Huwezi kubaki kwenye tumbo la Yesu. Unamtia Yesu kichefuchefu. Tumbo la Yesu linakuwa na kichefuchefu. Yohana 15 mstari wa 4 tunasoma hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Unaona kinachotokea ni kushindwa kukaa au kubaki ndani ya Kristo. Uliingia vizuri, uliingia ndani ya Kristo, lakini umeshindwa kukaa, umeshindwa kubaki. Ni sawa na tawi ambalo limeshindwa kubaki kwenye shina la mzabibu. Na mwisho wake ukiendelea hapa anasema mtu asipokaa ndani yangu hukatwa kama tawi na kunyauka, na watu ulitia moto. Maana yake ni kufa kiroho. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema una jina la kuwa hai, lakini umefanya nini? Umekufa. Mungu atusaidie sana. Unaitwa ni Mkristo na umebakisha jina tu, unajisifia jina. Yaani umebakisha jina tu. Kama Samsoni alibakisha jina tu, yeye ni mnadhiri wa Mungu, lakini nguvu hana. Kisha tobolewa macho. Umebakisha historia tu. Unajua mimi nilifanya 1 2 3, au mimi nilikuwa fulani fulani fulani. Hayo mambo ya nyuma hayawezi kukusaidia. Kinachoweza kukusaidia ni kitu cha sasa. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu wetu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Mungu kwa sababu yeye ni hai na vitu vyake ni hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ni muhimu kwenye hilo eneo kuwa wepesi kuhisi kazi ya Roho Mtakatifu ya kuonesha hatia katika maisha yetu. Yaani tuwe wepesi wa kushtuka, wa kugundua tatizo mapema kabla hujaenda mbali. Yesu akasema patana na mshtaki wako mapema kabla hujaenda naye mbali zaidi. Maana yake ni nini? Gundua tatizo lako kungali mapema. Unaona watu wanaoenda wengine hospitalini kwa kuchelewa, wanaambiwa umechelewa. Ungekuja mapema pengine tungeweza kuwa na msaada. Tungekuwa na jibu kwa ajili ya tatizo ulilonalo, lakini umechelewa. Tutakusaidiaje? Umeshachelewa. Nenda kasubirie kufa. Tutakupa dawa tu za kukuondolea maumivu, lakini hatuna kitu tunachoweza kufanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekaa sana hapo kwa sababu ndipo kulikuwa na fundisho la msingi, lakini bado tuna heri nyingine tatu za kuzipitia haraka haraka ili tuweze kumalizia kipengele hicho kinachohusu hitaji la msingi katika maisha ya Mkristo katika mistari ambayo imebakia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mathayo 5:7 anasema, heri wenye rehema maana watapata rehema. Kujaa huruma kwa wanaoteseka, dhambi na wanaosononeka, na kuwasaidia kupitia kwa Yesu Kristo. Ile Mathayo 18:23 mpaka 35. Mathayo 18:23 mpaka 35. Tunasoma hivi: Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja anayedaiwa, hapa anasema awiwaye, au tafsiri nyingine anayedaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho, yani unachodaiwa. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Mungu atusaidie sana. Unaona, huyu ndugu hakuwa na ule moyo wa rehema. Hakuwa na lile tunda la Roho, hakuwa hata na utu wema. Yeye amesamehewa deni kubwa, lakini yeye anamdai mwingine deni dogo tu, akaenda kumkaba koo. Hata alipomuomba msamaha kutaka kumsamehe, akafanya hivyo na kuhakikisha anampeleka kwenye sheria Yule mtu akahukumiwa. Lakini bahati nzuri, kumbe kuna watu wale waliona kwamba huyu alisamehewa deni kule, lakini yeye ameshindwa kumsamehe. Taarifa zikamfikia yule bwana aliyekuwa amemsamehe. Akasema mimi nimemsamehe, ndio ameenda kufanya vibaya namna hii. Nenda basi nabadilisha mawazo, na yeye akakamatwa. Akamatwe na yeye ashtakiwe vile vile mpaka atakapolipa senti ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo anasema heri wenye rehema, ambao wana rehema, wenye moyo wa rehema. Kuna maandiko mengine unaweza kusoma pia, Luka 10:30-37 na Waebrania 2:17. Kwa hiyo tunapowaonyesha watu wengine rehema, na sisi pia tutaonyeshwa nini? Rehema. Kipimo kile kile unachompimia mtu mwingine na wewe utapimiwa hicho hicho. Sio kipimo kingine. Ni hicho hicho unachompimia. Unaona huyu alipimiwa kipimo hicho hicho alichompimia mwenzake. Tatizo lilishaisha, watu wanasema akafukua makaburi. Yeye alishasamehewa, anaenda kufukua makaburi. Akakipata alichokipata. Ukifufua makaburi utakutana na vichwa na mafuvu tumo ndani na mifupa iliyooza. Akapata alichokitafuta. Lakini kwa sababu ya kukosa rehema. Mstari wa 8 anasema, mstari wa 8, Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Wenye moyo safi ni watu ambao baada ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu wamefunguliwa. Yesu amewafungua kutoka vifungo vya dhambi. Sawa? Kutoka kwenye nguvu za dhambi. Yesu amewafungua kwa neema yake. Na wanajitahidi bila udanganyifu kumpendeza na kumtukuza Mungu. Baada ya kufunguliwa sasa wanajitahidi, ni kama vile mfungwa ambaye alikuwa amefungwa, baada ya kuachiliwa anaachiliwa kwa sababu kule magereza wameona tabia zake zina mabadiliko. Wanasema kabla hujamaliza kifungo chako sasa, kwa sababu tumeona una mabadiliko, tunakufungulia nje. Na kule nje uonyeshe bidii. Kama ulikuwa mwizi, ndio maana kwenye Petro anasema mwizi asiibe tena. Ajitahidi kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe kujipatia riziki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni pale mtu anapokuwa amefunguliwa na anaweka jitihada bila udanganyifu kumpendeza na kumtukuza Mungu. Unaona hata Zakayo aliweka jitihada. Anasema kama ni mdhulumu mtu nitamrudishia mara 4 na nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio moyo safi. Na Yesu alipoona moyo wa Zakayo umekuwa safi, akasema leo wokovu umeingia nyumbani humu. Unajua Yesu alikuwa tu pale kwa Zakayo, lakini wokovu ulikuwa hujaingia kwa Zakayo. Mpaka pale tunaona moyo, Yesu alipoona moyo wa Zakayo ni safi, akasema leo wokovu umeingia humu nyumbani mwa Zakayo, kwa sababu alikuwa na moyo safi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumpendeza na kumtukuza Mungu na kuwa na nia ile ile ya moyo aliyo nayo Mungu, yaani kupenda haki na kuchukia uovu. Waibrania 1:9. Waibrania 1:9. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Waebrania 1:9 tunasoma hivi: umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Moyo safi unahusisha utashi, akili na hisia. Ndio maana kwenye Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako, maana huko kwenye moyo ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Luka 6:45. Luka 6:45. Luka 6:45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Marko 7:20-23. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu toka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu nini? Unajisi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo jingine ni wale tu walio wasafi wa moyo watamwona Mungu. Kuwa mtoto wa Mungu na kuishi katika uwepo wa Mungu. Kuwa na moyo safi na kumwona Mungu ni kuwa mtoto wa Mungu na kuishi katika uwepo wa Mungu. Unaishi katika uwepo wa Mungu katika maisha ya sasa na yajayo. Kutoka 33:11. Kutoka 33 mstari ule wa 11. Tunasoma hivi: Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, akutoka mle hemani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona, ukiwa na moyo safi, hata Mungu anaweza akasema na wewe ana kwa ana. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Bwana. Unaona hapa anasema kisha Bwana akasema na Musa uso kwa uso. Kwa sababu huyu Musa alikuwa na moyo safi. Ufunuo 21:7 na 22:4. Ufunuo 21:7 na 22:4. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Unaona? Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
22:4. Nao watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watamwona Mungu kwa sababu wana moyo safi. Lakini jambo la tisa anasema, jambo jingine, mstari ule wa 9 kwenye ile Mathayo, mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Waliopatanishwa na Mungu kupitia msalaba na kuwa na amani na Mungu. Ile Warumi 5. Warumi 5 mstari wa kwanza na Waefeso 2:14-16. Waefeso 2:14-16, tusome hapo. Waefeso 2. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa msalaba. Haleluya. Hapa anasema heri wapatanishi. Unajua sisi tumepatanishwa na Mungu kwa sababu kuna watu waliotupatanisha. Wao walipatanishwa na Mungu, lakini na wao wakatupatanisha sisi na Mungu, tukaweza kumjua Mungu. Kwa hiyo hiyo huduma ya kuwapatanisha ambayo pia ukisoma kwenye Wakorintho wa pili 5:18 anasema alitupatia huduma ya nini? Ya upatanisho. Hiyo huduma ya kuwapatanisha watu wengine na Mungu tumepewa pia sisi. Ndio maana Yesu anasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Kuwafanya watu ambao hawana amani na Mungu, wamefarakana na Mungu, wawe na amani na Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome tu hiyo 5:1 Warumi. Anasema basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Muwe na amani na Mungu. Yaani watu ambao wamepatanishwa na amani na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la mwisho ni mstari ule wa 10 mpaka wa 11, kuudhiwa kwa ajili ya haki. Anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mateso kuwa sehemu ya wale watu wote wanaotafuta kuishi kulingana na neno la Mungu kwa ajili ya haki. Mateso hapa yanayozungumziwa ni yale yanayotokana na kutenda haki, na ni wale watu wanaoshikilia viwango vya Mungu vya kweli, haki na usafi.
Na ambao kwa wakati huo huo wanakataa kufanya upatanisho na jamii ya sasa ya uovu au maisha ya uvuguvugu ya waamini. Mungu atusaidie sana. Kwenye Ufunuo 2, lakini Ufunuo 3:1-4. Tusome hapo Ufunuo 3:1-4. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo watu watakaosimama katika kweli wataudhiwa kwa ajili ya haki, watapitia kutokupendwa, kukataliwa na kukosolewa, watapata mateso na upinzani. Na upinzani huu utatoka duniani kwa watu wasiomjua Mungu, uzao wa nyoka, kama ambavyo tumesoma kwamba uzao wa nyoka utauponda kisigino uzao wa mwanamke. Ile Mathayo 10:22, Mathayo 24:9, lakini Yohana 15:19 kwa wale wanaoandika. Upinzani unatoka duniani, lakini upinzani pia unatoka ndani ya kanisa. Ile Matendo 20:28 mpaka 30. Huo upinzani unaotoka nje ya kanisa utasoma mwenyewe huko nyumbani, lakini tusome hii Matendo 20 mstari wa 28 mpaka 31, upinzani unaotoka ndani, na Wakorintho wa pili 11:3-15. Matendo 20:28-31. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe, unaona? Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Haya mambo yanatokea. Kuna watu ambao walikuwa wanahubiri, unaona kabisa wanahubiri injili ya kweli, wameinuka kinyume na mafundisho ya kweli. Mambo yanatokea katika siku za mwisho. Wakorintho wa pili 11:3 mpaka 15. 11:3 mpaka 15. Hapo ndio tutakuwa namaliza. Telea kama yule Nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walichonacho mitume walio wakuu. Lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si hali yangu katika elimu, ila katika kila neno tumedhihirishwa kwenu. Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira? Naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitoa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo. Tena najilinda kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao. Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Haleluya. Unajua imani yako imejengwa kwenye msingi gani? Je, imani yako imejengwa katika msingi wa mafundisho ya ufalme wa Mungu? Kila mtu anaweza kutafakari juu ya imani yake imejengwa wapi. Imejengwa kwenye mwamba. Imani yetu imejengwa juu ya mwamba wake Yesu na mitume na manabii, inavunja vunja kazi za ibilisi na kuharibu utawala wa shetani. Imani yako umeijenga kwa nani? Angalia usijenge kwenye mchanga. Watu wengi wamejenga mchangani. Pepo, mvua, mafuriko zaibomoa. Imani yetu jamani, imani yetu imesimama katika mwamba, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu Mwokozi tuko imara. Ndani ya Yesu Mwokozi tuko imara. Haleluya. Tusimame. Haleluya.
Tumeona hitaji la kwanza la msingi katika maisha ya Ukristo ni kuwa na njaa na kiu ya haki. Mambo mengi hayaendi kwa Wakristo kwa sababu hawana njaa na kiu ya haki. Tafakari. Je, bado unayo njaa na kiu ya haki? Na kama una, kwa sababu Mungu ametusisitiza kwenye somo hili, ona umuhimu. Mombe Mungu akusaidie kwa vile vikwazo ambavyo tumeviona vinavyosababisha ukose njaa na kiu ya haki. Ni wewe tu kujikana na kumwambia Mungu kwamba hivi vikwazo vyote naviweka nyuma, bali mapenzi yako Mungu ndio yaweze kutimizwa katika maisha yangu. Mapenzi yako tu ndio yaweze kutendeka. Masumbufu ya dunia hii yasitangulie. Udanganyifu wa shetani usipate nafasi katika maisha haya kuendelea kunidanganya. Shauku ya vitu na tamaa za ulimwengu, anasa na mambo mengine ambayo ni kikwazo, Mungu nisaidie yasiwe na nafasi tena katika maisha yangu, bali niweze kusimama katika msingi wa neno lako, niwe na kiu na watu wengi hawana haja na wewe tena, wanajiendea tu kama vile kondoo wasiokuwa na mchungaji. Yesu Kristo, ulipowaona watu wa jinsi hiyo uliwahurumia. Tunaomba Bwana wa majeshi, wewe unayetukusanya kila saa na kila wakati, kama vile kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zake, endelea kutukusanya na kuturejesha tena katika msingi ulio imara, msingi wako wewe mwenyewe, msingi unaotokana na neno lako, msingi usiotikiswa. Tusaidie Bwana, tusaidie kila mmoja anayesikia ujumbe huu. Tusaidie Jehova, tusaidie Bwana kutendea kazi haya yote ambayo umetufundisha. Ndipo ambapo tutaona wewe Mungu ukisimama upande wetu, ukitembea nasi, ukitushindia, ukituongoza, na wewe Mungu ukitukuzwa. Ni katika jina la Yesu. Mbariki kila mmoja wetu. Umesema unalituma neno lako na neno lako linawaponya na kuwaokoa watu katika taabu zao. Watu wako waliosikiliza neno na wanaoendelea kusikiliza neno hili, neno hili likawaponye, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kuponya. Neno hili likawaokoe, neno hili likauisha hata fikra zao, kwa sababu neno lako lina uwezo wa kuuisha. Neno hili likalete msamaha kwa watu wako hata waliokukosea, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema. Umetufundisha kuwarehemu wengine, kwa sababu wewe Mungu kila wakati unaturehemu, unatusamehe hata tunapokuwa na makosa makubwa ukilinganisha na yale tuliyotendewa. Mungu mwema, tusaidie, msaidie kila mmoja Bwana majeshi, tusaidie tuweze kuwa na tunda la Roho, utu wema uweze kuonekana katika maisha yetu katika kipindi hiki tulicho nacho. Haki yetu iweze kuzidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Haki yetu iweze kuzidi haki ya watu wengine. Mungu mwema, kwa sababu umesema hivyo. Umesema haki yetu isipozidi hakika hatutaingia. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Umetuingiza katika ufalme wako, tunahitaji msaada wako. Roho wako Mtakatifu akitusaidia, Roho wako Mtakatifu akituwezesha, katika jina la Yesu. Mungu mwema, ukawe jibu kwa kila ambaye anakutafuta wewe kwa ajili ya haja yake, kwa ajili ya uhitaji wake. Anakutafuta wewe Mungu, amekujia wewe Mungu, anakutegemea na kukutumaini wewe Mungu. Ukawe jibu, ukawe msaada, ukawe ngome, ukafanyike baraka kwa kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini ya kwamba imekuwa, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Amen. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu yule uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kwa kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki. Haleluya.